Kabula, we ni mzuri tu, hata usipojitengeneza hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuficha uzuri wako.
Mume wangu, kwa vile mimi ni mzuri, nisisafishe hata kucha zangu? Mwanamke usafi bana. Au ndo unataka Tulia nisaidie visivyohitaji msaada?
Kwa kipi labda? Kitu gani ambacho nakosa kwako mpaka ifikia hatua nitembee na Tulia?
Toka lini wanaume mkalijua hilo? Toka lini? Yaani nyinyi akili zenu sijui hata waga mnawaza nini.
Umeanza.
Sio.
Sikia. Asubuhi nenda kanitengenezee chai, maana nimemisi chai iliyopikwa na mke wangu.
Sasa hicho ndio ulichokuwa umekisahau. Au kuna kingine?
Hapana. Fanya hivyo basi.
Sawa, acha nikuandalie chai. No, sawa.
Unaogopa nini? Hata hivyo ni lazima uogope. Maisha hayo unayoyaishi sasa tulipaswa kuishi mimi na mke wangu, lakini kwa tamaa za mume wako na marafiki zake wakapelekea kutuondoa katika uso wa dunia. Pole sana kwa kitakachoenda kutokea, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Mbona hamna kitu dada? Dada nini? Hamna dada.
Wewe nini? Kabula.
Hamna nini?
Nini? Kabula nini?
Ndao ndo nani? Ndo nani shemeji?
Shika kule. Shika huko. Shika kule. Acha hivi.
Dada amka. Amka dada.
Njoo hapa.
Dada amka. Amka dada.
We, amesema ndao.
Dada.
Ndao.
Dada. Dada amka dada. Mimi dada nakupenda wewe. Dada usiniache dadangu.
Nimemwagia chai.
Amka tu mama dadangu nitazame. Dadangu amka dada. Dada usiniache dadangu. Nakupenda dadangu jamani. Nakupenda dadangu.
Asante, asante baba.
Karibuni tukae huku.
Asante mtaalamu, tulikuwa tuna shida ofisini tu.
Hapana, njoni tukae huku.
Sawa baba.
Karibuni sana vijana.
Mtaalamu, sisi tumekuja. Tuna shida. Na shida yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kinga. Kuna maadui wanatuandama baada ya sisi kupata mali.
Na ndio maana sikuwaruhusu kwenda Kilingeni, kwa sababu shida yenu mimi naifahamu. Tayari nishajua. Tatizo ni nyie. Shida sio mali zenu, tatizo ni nyie.
Mtaalamu, unajua kuna watu ambao hawapendezwi na utajiri, wana husda. Wewe utajiri sisi tuliona wanatamani ungekuwa wa kwao. Tunaomba tafadhali mtaalamu, tupatie msaada, tunakuomba baba.
Kama sio tatizo ambalo nalifahamu mimi, labda mnafikiri mimi sifahamu. Kumbuka mlikuwa wanne, mmefanya biashara zenu, mpiga mambo yenu huko, lakini mmemzunguka mwenzenu mkamuua, mkaona haitoshi, mkaenda kumuua mpaka na mke wake. Kweli hiyo mali ya dhulma mnaitafuta nyie au nyie ndio mnatafuta kinga ili mzidi kujiumiza wenyewe?
Unajua katika maisha mtu akifanikiwa tu hakosi maadui. Ni wangapi ambao wamefanya matukio ya ajabu na leo wana maisha yao wanaishi, si ndio? Wanaishi. Tusaidie.
Siwezi kuwasaidia kwa tatizo mlilosababisha wenyewe. Nyie ndio chanzo cha kumgeuka huyo mmoja na kumharibia. Sasa hata ukiangalia hapo nani mwenye tatizo?
Mtaalamu, samahani, samahani. Yaani tunaomba tusaidie kwa gharama yoyote. Kama ni pesa baba, tunazo baba. Tunaweza ndio tukakupatia baba. Kama kuhusu pesa baba, tunakuomba.
Mimi hapa sifanyi biashara. Mimi ni mtabibu. Mimi siwezi kuuza taaluma yangu. Mimi niko kwa ajili ya kusaidia watu, sio kwa kuuza taaluma yangu.
Lakini mtaalamu, kuna watu wengi wamefanya matukio ya ajabu, wameua, wamefanya vitu vya ajabu, lakini wanaishi. Unashindwa kutusaidia sisi. Kama ni pesa tunakupatia pesa, pesa tunazo.
Na kama mlikuwa hamjui, si mlikuwa wanne? Mwenzenu baada ya tukio alitoroka. Huko hayuko tena duniani. Sasa kilichomuua kule au kilichomteketeza kule na nyie kinakuja kwa.
Mimi wewe nilikwambia kabisa kwamba tunachokifanya baba mtaalamu, baba basi nisaidie hata mimi peke yangu. Nisaidie.
Ukiangalia sina msaada juu ya hilo hapo. Nina kazi ya kufanya Kilingeni. Kama mna tatizo lingine mseme, lakini kama ni hili pumzikeni. Nataka kuondoka mtaondoka. Mimi naenda Kilingeni.
Mtaalamu. Mtaalamu.
Baba nisaidie tu mimi peke yangu, huyu achana naye huyu. Ndio haki ya Mungu, mimi nikifa wewe tutakutana mbinguni, mbwa wewe.
Sikieni. Hivi mnajua kwa nini nimewaita hapa?
Kwa kweli mimi sifahamu chochote. Labda mwenzangu Spiru.
Mimi sijui chochote. Mimi nimepata mkumbo tu kwa sababu mmesema tuje.
Sikieni. Tusio wapuuzi na tusio wajinga wa kuchagua. Alafu baadaye tukaja tukachekwa ujinga. Hivi inawezekanaje tumsindikize mtu kuuza mali?
Lakini Ndai ni mwenzetu. Na isitoshe tumeshapanga naye safari. Sasa iweje tukatae kwenda?
Sijasema tukatae kwenda. Usiwe na haraka ya kuuliza kabla hujaambiwa. Nimeweza kupata picha.
Bila shaka kaka unazungumzia maslahi yetu.
Ewa. Ndio. Maslahi kaka. Ndau kalala nyumbani wiki nzima.
Ndio.
Na sisi tukahangaika kuuvunja ule mwamba. Na mwisho wa siku tukafikia yale madini.
Kabisa.
Hivi hamjui kuwa ile ni mali yetu?
Ukisema hivyo unakosea kaka.
Tulia wewe, anakosea nini? Hebu acha watu wenye IQ za maisha ambao wanajua nini maana ya maisha waongee. Kaka, hebu endelea bwana.
Nilipanga tukodi gari. Tukiwa njiani tumkate moto. Wewe jedi wewe.
Kaa kimya mbwa. Endelea.
Iko hivi. Tutaondoka naye vizuri. Tukishafika polini tunamalizana naye, kisha tunaingia mjini tunafanya biashara. Au mnaonaje?
Mimi nilikuwa naomba
fanye mpango mwingine tofauti na huo.
Wewe usituletee ulokole wako hapa. Na hii dili kiumba.
Haki ya Mungu nakuhakikishia mama yangu afufuke. Na wewe unakwenda.
Chachaubwa. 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 Nini shida brother? Uko nje umeshindwa tu kuingia ndani na unalia.
Wewe acha tu kaka.
Tatizo ni nini? Hebu naomba uniambie, naomba uniambie.
Tuachane na umefika saa ngapi hapa?
Suzuku. We Suzuku.
Amos.
Emjo.
Ni miaka miwili sasa. Tumeishi kama ndugu, tumeishi kama familia. Na kuipelekea nyumba yangu kuwa na amani. Maisha ni safari ndefu.